Ayaya. Yaani nataka ukiingia
When you enter,
kila kitu kinakaa sawa.
everything will be right.
Hapo kutakuwa na maji yanaruka vizuri juu kuonyesha uhai.
There'll be water sprinkling, showing life.
Utaingia na tope tena ndani,
When you enter with mud inside,
nikuone na tope. Sasa upambane uwe na gari yako, hata kama huna sasa hivi uwe nayo, ili ukiingia unashuka unakanyaga hapo unaingia ndani. Lakini hata wa mabasi baadaye tutapanga tufanyeje.
even those with bus later on will arrange how it will be.
Lazima ufanye mazoezi, ukiingia unapanda ngazi unashuka. Haleluya!
Amen.
Hiyo barabara ya kwenda ofisini yote inawekwa paving wiki hii. Maana yake ukitoka hapo na kuja ofisini kwangu lazima usiingize tope. Hello.
Amen.
Sasa tutakuwa na viongozi wa dini karibu wote.
Now, we'll be having leaders among all of them.
Mnapenda mpendi,
Do you like it or you don't?
watu wa dini zote, hata dini za usizozijua watakuwepo.
Even the religion that you don't know, they'll be there.
Amen.
Tunawakaribisha wote.
We welcome all of them.
Amen.
Jengo la Bwana liko wazi kwa ajili ya mataifa yote.
The building of the Lord is open for all the
Amen.
Tuna viongozi wa ndani ya nchi na nje ya nchi,
nations. We have leaders from in the country and outside the country, and ambassadors from different countries.
mabalozi wa nchi mbalimbali watakuwepo na wamethibitisha kuwepo.
They'll be there. They've confirmed of their existence.
Tunao mawaziri wa aina mbalimbali,
We have ministers of different kind.
hata wengine nimeongea nao asubuhi hii watakuwepo.
Even others I spoke to them this morning, they'll be there.
Wengine wananipigia kwamba nataka niwepo kwenye uzinduzi,
Others, they call me, I want to be in the day of launching.
lakini maaskofu na mitume tutakuwa pale siku ya Ijumaa kwanza kwa ajili ya kuachilia upako.
But bishops and apostles will be there on Friday to release anointing.
Sema amen.
Say amen.
Ili Jumamosi mkiingia,
So that when you enter on Saturday,
nataka niwaambie,
I want to tell you,
nitakanyaga kuanzia uwanja tunafanyia mikesha huu. Yaani mtu anapoanzia kanyaga huku anafunguliwa anaenda kule ndani.
I will step from, when somebody steps from here, they are delivered going in.
Oh!
Woo!
Habari njema zaidi,
Good tidings
tutakuwa
will be
na Mheshimiwa Rais
with our honorable president
wa Tanzania,
of Tanzania.
Arise,
Yes, shine.
Dr. Samia Suluhu Hassan
Dr. Samia Suluhu Hassan.
amethibitisha atakuwepo,
She have confirmed to be
Yeah.
na yeye ndio mgeni wetu rasmi atakayekata ile kamba
there. She is a honorable guest who will cut
Ndio.
kwenye jiwe letu
in our stone.
Ndio. Hallelujah.
Hallelujah.
la uzinduzi.
With the launching.
Wangapi anasema karibu Rais wa Tanzania?
How many are saying, welcome President?
Yes.
Welcome President of Tanzania.
Wangapi anasema na mimi lazima niwepo?
How many are saying, I must be there?
Napoambia malango yamefunguka kwa ajili yako.
When I tell you, gates are open for you.
Ndio.
Biblia inasema watakuja mpaka wafalme.
The Bible says that even kings will come.
Wapo wageni kutoka nchi ya Kenya,
They are visitors from Kenya.
wapo wageni kutoka Msumbiji.
They are also guests from Mozambique.
Wengine jana nilikuwa naongea na wametoka Belgium wameingia tayari.
Others, they are from Belgium. They have already I came in.
Mwambie jirani yako ukichelewa hiyo shauri yako.
Tell your neighbor, if you delay that, it's on you.
Mimi nachukua upako wangu mapema.
I'm taking my anointing early.
Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri tamko la Mheshimiwa Rais
So, we were waiting the say of the Honorable President that she will be there.
kwamba atakuwepo. Tusingeweza kutangaza tu, lakini amethibitisha
Would have never announced it.
But she have confirmed that I
ya kwamba na mimi nataka niwe miongoni mwenu,
want to be among you.
na tumempa nafasi ya mgeni rasmi
We have given him a position of a honorable guest of opening the area
wa kutufungulia lile eneo baada ya kuwekwa wakfu Ijumaa na maaskofu.
after being consecrated with bishops on Friday.
Tutabakiza sasa uzinduzi.
We'll remain with the launching.
Sasa maana yake nini?
What does it mean?
Ijumaa wawepo tu wafanya wanaotenda kazi pale za kufanya kazi.
On Friday, The ushers to, the usher only they're supposed to be there.
Hiyo itakuwa ni mitume na maaskofu tu
That will be bishops and apostles
kulizunguka jengo na kuachilia upako.
to surround the building and release anointing.
Na mimi nataka nianzie huku kwenye viwanja vya mikesha.
And I want to begin with the
Unapoingia tu.
grounds. When you enter,
Yes.
Hebu sema sitaki kusema.
Say, I don't want to say it.
Kwa hiyo wangapi anafurahia Mheshimiwa Rais kukubali kuwepo?
So, how many are delighted for the Honorable President agreeing to be there?
Na kwa heshima kabisa ya kumheshimu Mungu,
And with the honor of honoring God,
amesema nitakuwepo.
She said, I will be there.
Inua mikono juu muombee.
Raise your hand and pray for her.
Kila mmoja.
Everyone.
Muombee abarikiwe.
Pray for her to be blessed.
Muombee ulinzi.
Pray for her protection.
Muombee Mungu amwepushe na mabaya.
Pray for God to lead her and God to enable her to be there.
Na Mungu amwezeshe kufika pia. Omba.
Pray.